Usimdanganye Jemedari Saidi kusema kwamba wewe utamkingia kifua.
Mmeongea sana kuhusu mechi ya Namungo dhidi ya Simba, lakini mmesahau nyinyi, baada ya kumaliza mechi ya Singida na Black Star, mmepiga viongozi na wachezaji wamepiga stori na wachezaji sio husika wa Yanga, ni tofauti, wakikusanyika wakicheka, wanasema yale matokeo kama amepangwa. Kuna siri gani? Wewe mzee upo ndani sana ndani ya Yanga.
Mpira kama nilivyokwisha sema, mpira ni furaha, mpira unajenga urafiki, mpira unajenga ujamaa. Pale sisi hatukwenda kuzika, na pale hakuna mtu aliyekufa kama tutahuzunika. Ule ni mpira. Kuwaona mashabiki wapenzi wanachama wa Yanga wakikaa pamoja na mashabiki wapenzi wa Singida ni vitu vya kawaida katika spoti. Cha ajabu hawa, labda niseme sijui washamba, kwa sababu wachezaji wanafikia hatua mpaka kuvuliana jezi wanapeana. Ile ni fair, maana yake ni ujamaa, urafiki, udugu, furaha. Sasa kumuona Hersi Saidi eti kaongea na yule mchezaji wa Singida Big Star, anaitwa nani sijui yule, nimemsahau jina lake, aliyefunga goli yule Soa. Basi wao wanatafsiri kwamba eti kwa nini waongee? Kwa nini sisi wewe unatupangia watu wa kuongea nao? Wewe mbona sisi hatukupangii watu wa kuongea nao? Unaongea na watu unaowataka. Kwa nini unataka kunambia kwamba kati ya wachezaji kwa wachezaji kukaa pamoja kuongea katika spoti ni ajabu? Wewe unaona kwamba uchulo kwa Yanga kufanya hivyo hakuna lolote, huo ni ushamba, na halafu inaonyesha kwamba nyinyi mna wivu. Sasa mtu wivu ukimzidi anafanya kila kitu, hata nyumba yako ikipita, ikiwa njiani akipita mpita njia tu, mkeo kama kakao chochoroni, mbona ulimwangalia sana yule? Sasa umtumbue macho, kwa sababu kuangalia ndo kazi ya macho. Ulimwangalia sana wa nini? Ndo sawa sawa na nyinyi mnaosema kwamba kwa nini washabiki wapenzi na wanachama wa Yanga waliongea na wanachama wa Singida Big Star, Singida sijui ndo Black, wale Black Star, kwa nini waongee nao? Kwa nini sisi pale tulikuwa tumeenda kuzika? Sisi tulikwenda kucheza football, na baada ya mpira kuongea, kupanga, kuvuliana jezi, urafiki unadumu, ni vitu vya kawaida. Bwana, nyuma kule ilitokea neno, kuna mchezaji mmoja wa hao Sanda ate alisema mimi mchezaji ninayemuona Simba hakuna isipokuwa mchezaji yule wa Yanga Nzengeli, kwamba mimi yule ndo namuona na kumfa. Ikawa neno kubwa. Yani kusema hivyo tu nyinyi mnaumia. Yani kusema tu kwamba sasa wewe mchezaji akiwa kwako hata rafiki asiwe naye sasa, kwa sababu anacheza kwako. Akiwa kwako tena mtu hata ndugu asiwe naye sasa.
Alipojifunga mkaprinti kabisa.
Amejifunga. Sisi tumehesabu kujifunga kwake ni bahati mbaya. Lakini kwa kuwa tuna utani wa Simba na Yanga, lazima ishu kama ile kuongea ni kitu cha, si ndio utani? Lakini wao
Msemaji akasema anamkingia kifua.
msemaji akasema namkingia kifua. Mbona jana mlimchezesha? Hatukusema neno. Kwa nini? Maneno mengine yanakuwa ya utani. Na halafu nataka niwaambie kitu kimoja, hasa nyinyi Simba, mnisikilize kwa makini, mnisikilize. We Ahmed Ally, manake wewe ndo unaongea sana wewe, halafu hujui unachoongea. Bahati mbaya uliokuwa nayo, unaongea lakini hujui unachoongea, maskini. Pole sana kwa hilo. Nataka nikwambie hivi, mtoto yoyote akiumwa homa tena aina ya malaria, wewe mzazi unampeleka kwa daktari, wewe mwenyewe ndio unayemchukua kumpeleka kwa daktari. Halafu daktari akishampima temperature ile akaona kwamba homa iko juu, itabidi achukue sindano, achukue na bomba, aandishe dawa. Kwanza ampige ile sindano ya kuteremsha homa, baada ya hapo atampiga sindano ya malaria. Lakini wakati huo anapigwa mtoto wako sindano, sindano inamuuma na analia sana. Halafu daktari anachofanya atatingisha mkono sehemu aliyompigia sindano mtoto yule na kumwambia pole, Mama mtu anaambiwa kwamba saa 8 mtoto huyu mlete tena. Maana yake aje kufanya nini? Aje kuchoma tena sindano, pamoja na kuwa inauma. Na wewe mwenyewe mzazi unachukua mtoto yule unampeleka tena kwa mara nyingine, anachomwa sindano. Kwa nini na sindano inamuuma mtoto? Wewe hujali kuumwa kwa ile sindano, unajali uzima wa mtoto. Anajua kwamba akichomwa ile sindano ndo kupona kwake. Sasa na nyinyi Simba ndo iwe hivyo hivyo. Jitahidini, hata kama mnalia, poleni sana. Poleni, lieni, lakini saa 8 tarehe 8 rudini tena uwanjani mje kuchomwa sindano nyingine. Kwa hiyo sisi bomba tunazo na sindano tunazo. Ukija tutakuchoma Ahmed Ally, hatukuachii sisi, na huna njia wala ujanja wa kufanya, hupenyi hufurukuti kwa Yanga wewe. Sisi tunakwambia tupo na tunakungojea. Na hao marefa wako uchwala ambao unaowapanga waje kuchezesha mpira kama ule waliochezesha Namungo, andaeni kadi nyingi, kwa sababu si mna mpango wa kadi nyinyi. Mchezaji awe na sababu awe hana sababu, mtamuonyesha kadi atapungua. Sasa andaeni kadi nyingi muje kuwaonyesha wachezaji wa Yanga wote, wakibakia wawili tu hao hao tutakutoboa. Sasa huyo refa umpigie nje ya 18 atakataa goli. Pale tukiwa kwenye boksi mtapata penalti, mtapata nini? Ndo magoli yenu nyinyi. Nyinyi magoli yenu mpate penalti, hata kama hakuna penalti lakini mtapewa penalti. Ndo uwezo wenu umeishia pale. Sasa uwezo wa Yanga, wewe huwezi Yanga kitu kingine kwako. We inabidi upige magoti mbele ya Yanga. Tutakukung'uta na hatuna huruma na wewe. Tunakuahidi tarehe 8 hutoki.
Achomoki Simba.
Huchomoki. Nasema leo hapa mimi Kipepeo, mimi ndo mzee wa baraza la Yanga Afrika. Nachokwambia huchomoki. Labda umsikie Kipepeo leo kang'oka, kama kadondoka Kipepeo kweli, lakini kama nipo huchomoki. Nenda Bagamoyo, nenda Tanga, nenda Pemba, nenda Mombasa, Lamu, nenda sehemu zote kusini, Mtwara, Msumbiji. Bwana, mimi nipo hapa Dar es Salaam hii, lakini nakuahidi hutoki. Kwa nini nasema hivyo? Jeuri gani ninayoipata mpaka nakwambia hayo? Uwezo upo, sababu ya kukutwanga tunayo, na nia ya kukukung'uta tunayo, na tutakukung'uta si chini ya bao 1, 2, 3 mpaka 5. Na kama nikikukosa manane, basi angalau 6 utachukua.
Achomoki tarehe 8 mnyama.
Wewe uchomoki mnyama, usijidanganye.
Wanauza sana maneno.
Tena mimi nakwambia vunja kabisa hicho kibubu. Nenda mashariki magharibi, vunja kibubu, kuwa masikini, lakini utabakia kuwa masikini. Pesa zako utatumia, waganga watakula, na wewe kupigwa kipigo kiko pale pale. Matokeo yake utalia mambo mawili. Mimi nakushauri au nawashauri, pesa zenu msizipeleke kwa waganga. Afadhali nunueni kuku, hata kama wa madoli, mutafute na vitunguu mule na watoto wenu, au kanunueni kitoga. Kama mkiamua kuenda kuzipeleka kwa mganga mtapata hasara. Yanga hamuiwezi kivyo vyote. Hamuiwezi kucheza mpira kwenye pichi, na hamuiwezi katika mambo ya nani hii, hamchomoki.
Achomoki.
Hamchomoki, hamtoki.
Kwamba nanilii bado hawawezi.
Hamwezi lolote, bado wadogo sana nyie.
Inaonekana amewakasirisha vibaya mno.
Isipokuwa labda njooni mtafuteni Kipepeo, mwambie bwana hebu tusaidie mzee. Huenda nikaona huruma pengine, badala ya kuwapiga 7 6 nikawapiga mawili basi. Kama mtakili na kukubali kwamba kweli Yanga hatuiwezi, basi tutajua mmekili. Imezidi sana, tutawapiga goli 2. Wazee wenzetu nyie, sisi tunajua nyinyi wazee wenzetu, lakini ile baba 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 mnatutia hasira, na mkitutia hasira tutawabutua mashuti ya mbali, hatuwaachi.
Amwachi.
Huo ni ukweli, mimi nakwambia.
Bwana mzee Kipepeo, tumeona mmetoka mchezo dhidi ya Singida Black Stars sasa.
Nini kitakachotokea? Mashujaa ni timu, na sio tu Mashujaa. Hivi ninavyoongea kuna watu wameshasafiri kutoka hapa Wako Kigoma, najua hilo, na huwa wanakwenda sana kama walivyokwenda JKT. Najua wamekwenda JKT, wamefanya walioyafanya, lakini wakaambulia draw. Sasa wakati ule tulikuwa hatujui kama mlikwenda, tumejua baada ya kwenda. Sasa hivi tunajua kwamba nyinyi mmeshakwenda na wengine mtakwenda kwa ajili ya kwenda kufanya mnayotaka kwenda kuyafanya ili Yanga afungwe. Nawaambia kama mnakwenda kwa ajili ya kutembea, nendeni, si wakatazi, nauli zenu. Lakini kama mnakwenda kwa dhamira ya kwenda kuwasaidia Mashujaa ili Yanga afungwe, na washauri msiende, mtapoteza nauli zenu bure. Yanga atawapiga Mashujaa kama hawamjui. Huo ni ukweli. Kama itakuwa fupa lenyewe limekushinda.